Hawa vijana wa bodaboda na bajaji, hamna sehemu ambayo imeandikwa kwenye katiba nchi yetu kwamba ajira binafsi ya vijana wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni bodaboda au ni bajaji. Tuwatafutie mazingira rafiki ya kuweza kuwapa ajira. Tofauti na hiyo, ukiona mpaka wanakuja huko, maana yake huko wameona ni pagumu. Na ugumu unatokana wapi? Ugumu unatokana na mazingira ambayo tumetengeneza sisi ambao ni wanasiasa. Tuwakumbuke vijana. Hawa vijana tunawekeza gharama kubwa, tunawasomesha kwa kodi zetu. Sababu na hilo natakiwa tuwawezeshe. Ndio maana unaona wana react. Tunapata mazingira magumu sana kama si viongozi wa kisiasa kukaa nao kwa please. Unaona mkono amesimama hapa, vijana wote wameitika. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaishi na mazingira yote. Tunaishi na walevi, tunaishi na wavuta bangi, tunaishi na jinsia zote. Sisi wanasiasa. Lakini nyie huko mnatengeneza cream tu ya watu sahihi. Kwamba mkiambiana hivi inakuwa hivi, lakini sisi ndio jamii yetu. Kwa hiyo kama tumewakwaza tunaomba mtusamehe, lakini vijana wamefikisha ujumbe sehemu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo Mheshimiwa DC,
Mshikaji wangu nakujaga hadi kwenye kijiwe.
najua hicho. Najua
Hicho kikundi mbona hujawahi kuja kuniambia?
nafikiri kwa mara ya kwanza nimekushukuru kwa sababu toka nione wakuu wa wilaya ndio mkuu wa wilaya wa kwanza kuanzisha kongamano, na ningemwomba hata awe ndio mtu wa kwanza kwa hili kujifunza kuitisha vikundi vyote vya halmashauri ya Sumbawanga mjini, avitisha vipi semina, avipe utaratibu kwamba kwa nini huyu anapata huyu anakosa, ili sisi vijana tupumue, tuache kuandamana, tuache kuchoma hivyo mnavyosema tunachoma. Tunachoma kwa sababu tuna hasira, tunashindwa sehemu ya kutolea hasira yetu. Ndio maana tunasema tunaanza na nyumba ya Nyakia, kwa sababu Nyakia ni kijana mwenzetu, kwa nini amepata sisi tumekosa? Lakini kama Dasi angetuambia bwana hawa wanapata kwa sababu wanafanya 1 2 3, na nyie muweze kupata mfanye 1 2 3, na sio mapendeleo kwamba isionekane ya Mungu kwa sababu yuko ACT Wazalendo basi ndo haruhusiwi kupewa, au ndugu yangu mkono kwa sababu yuko Chadema haruhusiwi kupewa, apewa CCM. Hapana, hii nchi ni ya sisi wote na kila Mtanzania ana haki ya kula keki ya taifa lake. Ndio maana kodi tunayolipa tunalipa sisi wote wa vyama vyote. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, yangu ni hayo, nisiongee sana maana si wanasiasa tunaongea sana. Asante.